إلا صحبة الفقراء أهم سلاطين وسادات والأمراء، أفصحبهم وتأدب في مجالسهم وخل حظك ما هم قدموك وراء، واستغنم الوقت وحضر دائما معه واعلم بأن الرضا يختص من حضر، ولازم الصمت إلا إن سئلت فقل لا علم عندي وكن بالجهل مستترا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ma ladhatul ilmi illa suhbatul fuqara, hum salatin wa sadat wal umara, fasuhbuhum wa ta'addab fi majalisihim wa khalli haddaka mahma qaddamuka wara, wastaghnim alwaqta wahdhur daiman ma'ahum wa'lam bi anna ar-ridha yakhtassu man hadara, wa lazimi samt illa in su'ilta faqul la ilma indi wa kun bil jahli mustatira. Mwanachuoni huyu ni mtu mwenye tawadhi kubwa sana, na sisi muridi wake tunapenda kulitumia sana, tunapenda kuzitumia hizi kasida zake na kuona hali ambayo mliokuwa nayo. Hapa tuna mzee wetu, hapa tuna shekhe wetu Shekhe Kiungiza, hapa tuna ndugu yangu Shekhe Kisisa, hapa tuna mashekhe waliojaa hapa. Ndio sisi tukaambiwa kwamba hakuna ladha kubwa katika maisha yako ila ni kusuhubiana alfuqarani, wanaochuoni hawa. Ni lugha hizi ambazo zimezungumzwa kwa namna yake. Hum salatinu wasadatu wal umara, hawa wengine Sheikh Shabani hawa, wengine Sheikh Kiungiza hawa, wengine Sheikh Kisisa hawa. Ukimsikia Sheikh Maulidi huyu hapa kaishika Ubungo yote ile, Ubungo ndio Dar es Salaam. Sisi Kondoa hii ni zaidi ya wilaya labda 7 ndio itafikia pale, anaongoza watu. Hum salatinu wa sadatu wal umara fasuhubuhum, kaa nao vizuri wanaochuoni wetu. Fasuhubuhum, kaa nao vizuri, suhubiana nao. Wataadab fi majalisihim, ufanza adabu katika mikao yao, mahala walipo watu wenye elimu hawa, basi fanza adabu katika mikao yao. Waalam bi anna ridha yakhtasu man hadara, ujue kwamba radhi ya Mungu inamhusu mwenye kuhudhuria vikao vilivyokaliwa na wanaochuoni. Walazimi swimt, jilazimishe kunyamaza, jilazimishe kunyamaza. Illa insuilta, ile utakapoulizwa neno, faqul la ilma indi, sina ujuzi mimi mbele yake, ya maana yake mbele yangu mimi sina ujuzi mkubwa. Wakun biljahli mustatira, jifiche.
Usipende kujitokeza ukiwa na watu kama hawa, kuwa chini ya watu kama hawa ili upate mavuno, uvune kwao. Mzee wetu Sheikh Shaban, sisi tunashukuru sana kwa kuja kwako, kuja kukanyaga miji yetu, ingawa wewe mara nyingi tuko na wewe katika maeneo yetu, lakini Sheikh Kiungiza huyu ni mwenzangu sana huyu, hata katika misafara yetu ya kwenda katika safari za ibada za hija, huyu yeye hupewa jahazi lote lile la Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, anakabidhiwa lile kundi lote, huyu ndio anakuwa kiongozi wetu. Kwa hiyo Sheikh Kiungiza ni mwenzangu, ni mtu wangu karibu, namfahamu, tunafahamiana na yeye. Hata katika taasisi Haji Trust mwaka mmoja, ilikuwa ni mwaka gani Sheikh? 2008 tulikuwa naye, tunafahamiana vizuri sana. Sheikh Kisisa ibn Sheikh Mwinyi Khamis ibn Sheikh Suleimani Mbwana tunaye hapa, ni katika vijana ambao waliozaliwa katika nyumba za kiilmu na wao wanaendesha mambo ya kiilmu. Huyu tunaweza tukasema kwamba ni mwenyeji wenu, hasa Sheikh Shabani, wewe mtu wa Tanga, basi huyu kijana anaweza akawa ni mwenyeji wako sana kwa Kondoa hii. Anajua mpaka hata ukizungumza Kirangi huyu anajua. Lakini Bwana Kisisa anatupa nguvu sana katika mambo yetu. Tunapokuwa katika mihadhara yetu, anaposimama basi tunaneemeka, tunafaidika sana kwa namna ambavyo anavyotupa elimu. Kwa hiyo wazee wangu mliokuwepo hapa, Sheikh Maulidi, we hapa ni kwako, hakuna tatizo. Ndugu zangu wageni wageni mliokuwepo hapa, karibuni sana ndani ya wilaya yetu hii. Mimi si kama ni mgeni rasmi, ni kutokana tu na hali ilivyo ya kibinadamu. Shekhe ndio mkaona kwamba Shekhe Kiungiza anisimamishe mimi. Mimi nilikataa. Huyu kwanza ni mgeni kwetu, halafu ni mwanachuoni wetu, halafu si yeye anisimamishe tena, pamoja na hizi daraja daraja hizi. Tunasema haya ni mambo ya kinamna, lakini tuheshimiane kiilmu na muheshimu sana. Ndugu zangu, tangia asubuhi watu wako hapa, asubuhi yote mpaka kufikia sasa nilikuwa ni kuwakumbuka wazazi wetu. Hii shughuli imeandaliwa kwa mambo mawili, ni kuwakumbuka kwanza wazee wetu na kufanzwa mambo ambayo yaliyofanzwa, na baadaye tena kutakuja hadhara ya Bwana Mtume Muhammad. Haya yote ni mambo ambayo kwamba ya muhimu sana katika maisha yetu sisi. Kama alivyozungumza hapa Shekhe Kisisa, ni kwamba kuwakumbuka wazazi wetu sisi ni wajibu wetu, asije mtu kabisa akajisahau na akajiona kwamba yeye kazaliwa hivi. Sisi tuko katika uhai wa dunia huu. Tulikuwa hai sisi katika matumbo ya mama zetu. Wakati tuko katika matumbo ya mama zetu tulikuwa hatujui kwamba tutatokea katika ulimwengu kama huu, na hata kama mtu angalitokea kukulazimisha, basi pengine hata ile muda wake ule kutimia ile miezi 9 na kuendelea. Wengine wanakaa mpaka hata miaka 4 kama Imam Shafi'i kakaa kwenye tumbo la mama yake miaka 4. Sasa wengine wanakaa miaka 2, miaka 4. Sasa pale wakati ulipokuwa ndani ya tumbo la mama ulikuwa unaona raha na mambo mazuri mazuri, kumbe utakuja tena katika dunia hii ambayo tuliokuwa nayo. Sasa mtu mwingine anafikiri hapa ndio mwisho wa maisha. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona analeta mambo yake na kuweza kukataza mambo ambayo kwamba ya wenzetu waliotangulia. Hapana, tusifanye namna hiyo. Wenzetu sasa hivi wako katika ulimwengu mwingine, kuna uhai mwingine unaitwa hayatun barzakhia, hayatun haqiqia, uhai wa ndani ya barzakh. Kuna uhai wa hakika, kuna kuulizwa, kuna kustarehe kule, kuna raha zote na kuna kila kitu huko. Na kama ni mtu ulifanza matatizo hapa, na kule pia kuna matatizo. Kuombea sisi ni wajibu wetu, na ndio maana hata ndani ya Surati al-Fatiha ukifika pale katika Surati al-Fatiha ukianza alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin. Ni watu wema ambao waliotangulia, wametangulia kwenda wapi? Kwenda katika barzakh. Tukitoka katika barzakh tutakwenda sasa katika ulimwengu mwingine sasa tena, huko ndio kwenye maisha ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliyojalia yasiyo katika tena huko. Sasa wazee wetu waliotangulia na ambao asubuhi kazi imefanyika kwenda kuwazuru, wanatambua, wanafurahi tunapoombea dua wakati wote katika swala zetu. Huwezi mtu ukaitika amina katika surati al-Fatiha mpaka useme rabbi ghfirli walwalidayya, na Mwenyezi Mungu mwenyewe akashazungumza zamani, walladhina yaquluna rabbana ghfir lana walikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ni kwamba tayari wale watu ambao waliotangulia bado tunaombea kila siku. Qur'ani inasema kwamba kuna wale ambao kwamba wanaosema Mungu tusamee, na ndugu zetu ambao kwamba waliotangulia hali ya kuwa ni watu wa la ilaha illa Allah, bado tunaombea kila leo. Swala zako zote unazoswali wewe Muislamu, kila siku swala unazoziswali unaombea wazazi wako. Unadhani kama ingelikuwa ndio wamekufa moja kwa moja, basi kungelikuwa tena na shida ya kusema kwamba rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil imani, singelikuwepo hiyo. Lakini waliotangulia wametangulia na kheri zao, na insha Allahu taala sisi tunapoombea huku katika dunia hii tuliokuwa nayo ni kwamba yanawafika, hakuna tatizo lolote, na tuzidishe sana. Na ikiwezekana wewe kama ni kijana kama vile Sheikh Lutu hapa ambaye ndugu yetu umefanya kazi kubwa sana wewe na ndugu zako kutuita na kuweza kuja kushirikiana na wewe kazi ambazo mnazozifanya, kina mzee Kasim, hawa wazee wangu, wazee wetu wanakufurahieni sana, na kwa hakika kama mtaliacha wakikasirika, na wewe unaweza ukaharibikiwa mambo yako. Tusije tukadhania kabisa kama alivyosema Sheikh Kiungiza hapa kwamba kuna watu wanajaribu kupoteza watu, tusije tukaingia huko. Wallahi, imani yetu sisi kubwa ni kwamba wazee wetu waliotangulia wako walioko wa kheri wako ndani ya kheri, na wale ambao kwamba walifanza matatizo duniani basi wanatakiwa kuombewa sana kila wakati, ili Mwenyezi Mungu insha Allahu Taala awaondolee mazito ambayo waliokuwa nayo. Insha Allahu Taala tunasema hiki ni kikao kitukufu, hiki ni kikao ambacho kwamba cha toka mwanzo asubuhi cha kuwakumbuka wazazi wetu, na alhamdulillah tumewasomea Qur'ani, wameombewa dua mbalimbali, na Qur'ani zote zilizosomwa hapa Mwenyezi Mungu azifikishe thawabu kwa marhumu zetu inshallah. Na sisi ambao bado tuko hai, Mwenyezi Mungu atuondoe katika huu ulimwengu hali ya kuwa ni watu wa la ilaha illa Allah. Mimi nasema kwamba mimi ni mwenyeji wa maeneo haya hapa, mimi ni nyumbani hapa Baura, na kwangu mimi ni hapo, lakini hata wazazi wangu, bibi zangu walikuwa hapa Baura. Tuna nasabu kubwa Baura hapa. Kwa wale mama zangu, wazee wangu wale, kuna mafuchu hapa na ndio sisi. Kwa hiyo Wabaura hao, mashaallah.
Unasikia alivyozungumza Sheikh Twalha, Maraba fuchu, jitambue ndugu yetu, swalieni Mtume.
Kwa hiyo mashaallah,
Allahumma salli ala.
hapa Baura mimi ni kwangu, mashaallah, alhamdulillah, hapa ni nyumbani mimi.
Hata mimi ni kifuchu bwana.
Kubwa hasa sisi ni kuwasikiliza wageni wetu, miongozo yao, kama vile tulivyomuona mwanachuoni wetu huyu Sheikh Shabani, mshauri mkuu wa Baraza la Ulama Taifa katika nchi yetu. Basi inshallah sisi kazi yetu ni kuwasikiliza na kupata faida kwao. Ni kuombe mzee wangu, hapo hapo ulipo wewe, zungumza na vijana wako na ndugu zako, basi inshallah namna ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyokujalia, sisi tuko nyuma yako na tunakusikiliza mzee wetu, tunakutazama kwa namna zote, kama alivyosema shekhe wetu Shekhe Kidago kwamba kiumri, kiilmu na mambo mengine yote, wewe ni mzee wetu. Inshallah endelea na darsa yetu inshallah.
Asante sana.